Jamhuri hii leo anakuja kukutana na kiama cha dunia. Kila mtu alitegemea kuona Jamhuri tunakwenda kumfanya vibaya sana kwa aina ya Jamhuri jinsi alivyo, lakini mpira ni mchezo ambao unabadilika game to game, ni mchezo ambao unaendana na ile inaitwa game plan. Hii leo Jamhuri walikuwa na game plan bora na game plan nzuri sana. Mwalimu wao alikuwa na nidhamu na tahadhari ya hali ya juu sana, hata kama ilikuwa ni mechi ya knockout, hata baada ya kuwafunga goli moja, lakini bado mwalimu akaendelea kubaki nyuma, kwa maana ya kwamba anataka rafiki yangu amefika.
Chuma hicho.
Sogea wewe kwanza.
Kama hivyo.
Unaona matashtiti yake. Ah, ndo mimi Vibaya.
Mambo unapendaga. Wembe wembe.
Ah, namkubali. Anaitwa Salme. Huku Zanzibar tumembadilisha jina, anaitwa Salme Saidi Sultan.
Ulitupa sifa zake.
Na sio tena Baby Mary, ni Salme Saidi Sultan. Nisipomuona nakosaga raha fulani hivi.
Utamuuliza maswali yake.
Tuzungumzie mpira. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kwa sababu mwalimu wa Jamhuri alikuja na hiyo game plan nzuri ambayo imeweza kumsaidia na ikatulazimu kucheza kwa malengo zaidi, kucheza kwa kikubwa zaidi, kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, tunakwenda hatua ya nusu fainali. Na mtu anaweza akasema kwamba oh, amecheza na best loser, wamewafunga goli moja tu, lakini kuna best loser ambaye kaitoa timu ambayo tuko pamoja hapo eh? Yaani sisi tumehangaika na best loser ndugu Jamhuri tukamtoa, lakini kuna mtu amehangaishwa na best loser akafungwa bao 3-1 akayaaga mashindano. Kwa hiyo best loser sio mtu wa kumchukulia poa poa. Kuna best loser kamdhalilisha mtu hapa, kuna best loser kamfanya mtu vibaya hapa, kuna best loser kamgaragaza mtu hapa. Kwa hiyo best loser sio watu wa kuwachukulia poa poa. Wakina best loser wote wamejipanga vizuri na kwenye robo fainali wamekuja kivingine, lakini yote kwa yote tumefuzu, tumekwenda hatua ya nusu fainali, hatua ya nusu fainali ambayo wengi imewashinda, wengi wameshindwa kwenda hatua ya nusu fainali. Tujivunie kuingia hatua ya robo ya nusu fainali, tumefanya kazi kubwa.